Taarifa ambayo tuliipata mapema kabla ya mchezo kuanza, TRA dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kumuhusu Jonathan Sowah. Ameomba kuvunjiwa mkataba ili aendelee na maisha yake.
Ndio.
Chambua.
Nafikiri changamoto ya Sowah ilianza kwenye kauli ambayo aliizungumza yeye mwenyewe.
Okay.
Unajua mpira wa Tanzania uko hivi. Tanzania ni sehemu ambayo bado watu hawaamini katika professional.
Yes.
Watu bado wanaamini katika hisia za hizi timu.
Yep.
Alipozungumza kwamba Engineer Hersi ni baba yangu, manake pale ilikuwa tayari amejiambatanisha yeye na Yanga moja kwa moja.
Okay.
Baadaye anakuja anaelekea Simba. Hapo ni changamoto ilipoanza. Angeenda Simba, angeanza kufanya vizuri katika timu nzuri, wangeweza kuyasahau. Unakumbuka hata ishu ya kijana Morogoro yule mchezaji wa Simba anaitwa Chasambi.
Chasambi. Yes.
Alipompenda mchezaji wa Yanga Max Nzengeli, shida iliishia hapo. Akaja na kujifunga lile goli tayari. Ni watu ambao wakati mwingine hatuamini katika makosa ya wachezaji. Kwa hiyo tokea ile kauli na baadaye make Simba hawakumchukua Sowah kwa sababu walikuwa wana option, hawakuwa na namna, hawakuwa na hali nzuri. Ilipotokea chance wameshindwa kusajili, wakaongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakazungumza na ile timu ya Singida, wakaweza kumpata, wakaweza kumwachia akaenda kwao. Kwa hiyo hakuwa yani ni tunasema ni favorite player, lakini kwa mazingira tu waliokuwa nayo kona atawasaidia.
Yeah.
Bahati mbaya amekwenda timu haikuclick. Tayari zikaanza zile shutuma ambazo tumeshazoea kuziona, ambazo leo hizi zinamsumbua hata Elie Mpanzu anasumbuka jambo hilo moja tu, ni kukusanishwa.
Sahihi.
Kwa hiyo nafikiri moja ya watu ambao wanasababisha wachezaji wao kuwa na kiwango kibovu au kuto kuperform ni mashabiki wa Simba. Hawana kiasi kwenye namna ya kuweza kudili. Hawa kina Nasoro Yanga hapa wamepata wakati mgumu sana katikati hapa. Yanga amepata sare tatu mfululizo, lakini ukuwahi kuwasikia wakimtuhumu mchezaji wao yeyote live.
Yes.
Mechi ya mwisho na Mtibwa, yule Mwanengo ingekuwa ndio ile mechi anachezea Simba Sports Club. Mwanengo. Yanga moja Simba 1-1, dakika ya mwisho ile goli anapaisha. Nadhani unanielewa eh?
Yeah, tungezungumza vingine.
Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuwalinda wachezaji katika mazingira magumu. Ni kitu muhimu sana.
Yes.
Dube katika wakati mgumu sana uliona wanamsupport, wanampa pesa. Juzi Sure Boy amekaa nje muda mrefu, anaingia, unaona mashabiki wanakuja, wanakusapoti, wanakupa pesa, wanakuchangia. Ni vitu ambavyo vina encourage sana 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 moyo kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo mimi ninafikiria kwamba apart from each and everything, lakini pia mashabiki na hapa tumwa za mwishoni. Unajua nikupe siri moja.
Ndio.
Simba ni kama msimu huu walija, sio nani ambaye aliwahakikishia. Yaani waliamini kwamba iwe isiwe lazima wachukue ubingwa. Yaani walisahau factor zote za mpira. Sasa sijui walitumia kipimo gani.
Yep.
Mimi kwa mtazamo wangu kuweza kuwa na hiyo confidence kwamba lazima tuchukue ubingwa. Kwa hiyo ubingwa unapoanza kuwa mgumu na kuanza kukosekana, ndipo unaanza kutafuta excusing na shifting of the burden. Yaani unaanza nani wa kumlaumu. Ndio hapa kati inapita mambo mengi sana.
Yep.
Na hali hii ikiendelea, sitakuja kushangaa kuona Simba anasusia ligi. I'm telling you leo hii. Yaani matokeo mabaya yakiendelea kutokea hivi, sitakuja kushangaa masikioni mwangu nikiona wanasusia ligi kwamba hatuchezi.
Yep.
Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho pengine walifikiri watapata utokeo na matokeo yanazidi kuangalia.
Kukosekana.
Ilikuwa ziko gap la point 8. Likapungua mpaka point 1. Leo tunapozungumza ni point 8. Unajua so 5 tulikosea ni 8 kwa sababu una mechi 16.
8. Yeah.
Mechi nyingine umecheza. Kwa ni alama ngapi? 8. Yaani kwa hiyo tofauti ya Simba na Azam, ya Yanga na Azam ni 10, Yanga na Simba ni point 8, sio 5.
8.
Kwa sababu ukisema 5 maana yake tayari mechi nyingine iliyobakia ameshashinda, ambayo hajacheza sio mpira.
Hajacheza.
Kwa hiyo ni mechi ni alama 8.
Yeah.
Chifu, si wana staili yao kuhesabu wamelala kitandani kabla hajacheza.
Hiyo haipo, ni 8. Naomba eneo tu kumlazi, yani gap sio alama 5. Ni alama 8 kati ya Simba na Yanga mpaka tunapozungumza. Mechi 17, mechi 16.
Yeah. Chief, tusalie hapo hapo kwa Jonathan Sowah. Kwa namna gani Simba amepata hasara juu ya huu usajili wa Jonathan Sowah na nini hasa ambacho viongozi wanachotakiwa kukifanya hasa kwenye wakati wa usajili?
Ukilifaa maneno ya Singida walisema wao walimtoa bure Sowah.
Kwamba walimtoa bure. Kwa hiyo sidhani kama kuna hasara ambayo wameipata, isipokuwa tu kama ni issue ya hasara, pengine zile nafasi za wageni, kwamba pengine amekwenda kuziba nafasi ya mtu ambaye pengine ongeza kumsajili, kwa maana badala ya kuwa na watu 12 wana watu 11. Lakini pia issue ya mishahara sio issue. Kwa hiyo kubwa tu pengine ni hiyo kwamba atakuwa wameongeza kwenye mipango wakashindwa kuongeza mshambuliaji mwingine, wakiamini kwamba tuna Sowah na tuna mwalimu, alafu leo Sowah hayupo kwenye timu. Kwa hiyo hilo gap mwalimu anaweza kampa shida, namna ya kufanya rotations, namna ya kupanga game plan na vitu vingine inakuwa ni changamoto. Lakini by the way ni mchezaji ambaye hawakumsajili kwa mujibu wa taarifa, walipewa bure. Kwa hiyo sawa.
Nasoro Yanga, Jonathan Sowah huyu hapo Young Africans.
Kwanza mimi nimesikitika sana tokea alivyosimamishwa. Tukisimama kwenye upande wa mpira chifu, lazima tusikitike kwa sababu Simba hawana forward kama Sowah. Selemani Mwalimu huwezi ukamweka mtu hapa Selemani Mwalimu hapa Sowah, mtu akaenda kumchukua Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ana makosa mengi, yale makosa anayofanya Selemani Mwalimu kama Sowah anakufunga. Si ushaelewa?
Ndio.
Mimi Sowah kuandika barua kutaka kuvunja mkataba, mimi kama ningekuwa kiongozi wa Yanga ningemsaini Sowah Yanga Afrika.
Huyo ndio Nasoro Yanga huyo. Yeye angemsajili.
Angemsajili.
Kama ningekuwa kiongozi wa Yanga mimi ningemsaini Sowah.
Hana nidhamu lakini.
Si wachezaji wasiokuwa na nidhamu tumekaa nao wengi. Asmani Idi Chuji alikuwa hana nidhamu.
Kevin Undani.
Kevin Undani alikuwa hana nidhamu. Si ushaelewa? Tumekaa na Bernard Morrison alikuwa hana nidhamu, kaondoka karudi. Alivyorudi kutoka Simba kuja Yanga, Bernard Morrison alikuwa mjeuri?
Hapana.
Kwa hiyo hata Sowah anaweza kutibiwa Yanga. Dawa ya jeuri wala Yanga Afrika. Ujue sisi tuna kanuni moja. Wewe tukikujua jeuri, sisi tukija tunakupenda. Si ushaelewa?
Okay.
Sisi tukishakuingiza kwenye mtego wetu wa kukupenda, wewe huwezi kuisaliti Yanga Afrika.
Chomoki.
Kevin Undani anatoka Yanga, chifu nadhani Kama nitakosea utanikumbusha.
Ndio.
Alikuwa anaambiwa ni duka.
Kweli nakumbuka alikuwa na hiyo kashfa.
Kuna mechi moja Yanga tunaenda kushinda fainali kati ya Simba na Yanga, kombe la Kagame. Goli letu sisi anafunga Asamoah Gyan. Aliambiwa yeye kainama.
Kainama.
Ila alivyokuja Yanga hajapata kashfa kuuza mechi
hata siku moja.
Sio ushaelewa?
Yes.
Kwa sababu sisi tuna falsafa zetu na mchezaji akiingia kwenye falsafa zetu hauwezi ukatoka mpaka sisi tuseme basi. Kwa hiyo mimi hapa kama ningekuwa kiongozi wa Yanga, Sowah kama anakaa pale mbele, huku anakaa Pedo, Pacome Zouzoua, huku unamweka mwanangu mwenyewe Nsamboi, Alani Okelo, hata mechi moja ana uwezo wa kufunga goli 6 Sowah.
Chief, unaiona nafasi ya Sowah Young Africans?
Of course naiona. Ni mshambuliaji mzuri. Lakini nafikiri ile tunasema yani over expectations za kwake na mashabiki. Unajua, mimi naamini kwamba Sowah, mimi naamini alitamani zaidi kuchezea Yanga kuliko Simba. Na hata miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya afike Tanzania ilikuwa ni Yanga.
Yanga, yes.
Sawa, eh? Kwa hiyo ilipokuja kushindikana na hatujui kwa nini ilishindikana, it was just like confusions katika akili yake itokea. Kwa hiyo akatamani kuweza kuapprove watu wrong kwamba okay, sawa, deal imefeli, let me go there. Nikienda nikafanye kitu mambo yaweze kuonekana. Hasa wakati mwingine ukiwa una hiyo una matarajio kukamia kule, unaweza kukuta unatoka kwenye mchezo Kwa hiyo alikuwa anataka afanye vitu vingi kwa wakati ili ambaye jinsi amekunisajili muone.
kabisa.
Sasa amezungumza na mambo yao watu wa Yanga. Pengine na Yanga nao hawakukubali, kwa hiyo imemshinda. Kwa hiyo akirudi Akirudi unakumbuka hata kuna kipindi nani Damayo alipotoka Yanga uliweza kuona watu hawakulizishwa na baadaye uliweza kuona.
lazima ikupalie.
Kwa hiyo naamini kwamba kama nafasi inapatikana, kwa sababu no matter what, awe Simba awe Yanga, unapozungumzia washambuliaji wakiwa kwenye fomu hatari, huwezi kuacha kumzungumzia Sowah, whether awe Simba au awe Yanga. Lakini kwa kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, kikimpata yule kwa mawazo ambayo ameongea na maono yake na Soro Yanga, nafikiri maono ambayo kama viongozi wake wanamsikia na wenye timu yao wakifanyia kazi anaweza kuwasaidia. Ni mchezaji mzuri sana sana, ambaye kama wakimpata katika msimu unaokuja anaweza kuwasaidia.
Chief, sheria ya mikataba imekaaje? Yaani kwa maana kile ambacho amekiandika Jonathan Sowah, kwa maana lazima Simba akifuate ama niombe Simba na Bua akisikilize, na akivunja mkataba nani ambaye atamlipa mwenzie?
Nafikiri sasa hapo ujue kuna vitu vingi. Unajua kuna tuhuma ambazo Sowah alikuwa amepewa. Sasa tuhuma ni kitu kibaya sana kwa sababu yeye mpira maisha yake. Na hata juzi tulisikia Singida baada ya kuwa wamemtuhumu golikipa wao Kwa pengine kuhusika kupanga matokeo, lakini pia wakamsimamisha Aucho kwa maana ya mambo ya kinidhamu. Baadaye walikuja kurectify kwa maana, sikiliza, Aucho ameomba radhi, amejutia, lakini pia baada ya kuchunguza ushahidi haujadhihirika kwamba kipa anafanya hivyo vitu, kwa hiyo tunamrudisha. Ile ni nzuri kwenda kumsafisha mchezaji. Kwa hiyo of course Simba hawakutoa statement rasmi kwa maana kwamba anapanga matokeo au whatever au ana shida yoyote, lakini ziliibuka hizo scenarios kwamba pengine amekuwa akihusika na nini na milingula na vitu vingi ambavyo havikuwa rasmi na huwezi kuvithibitisha Sasa hiyo nayo yeye anaweza kama naye aliipata, sio katika mazingira gani, anaweza akatumia kama kigezo pia kwamba kutokana na mambo yaliyo kwangu yanayozungumzika, maana yake mashabiki pengine au wadau hawana imani na mimi kwenye timu.
kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanyia kwanza nikose comfortability, lakini pia nikose ile kujiamini, lakini niwe na mashaka na usalama wangu kukaa na watu ambao pengine hawakuamini. Kwa hiyo kutokana na sababu hizi naomba niweze kuondoka na sehemu nyingine. Ni sababu za kimsingi na hata kisheria zinaweza zikapata. Kuna kipindi tulimuona Mpanzu hapa alituhumiwa sana mpaka watu wengine wakawa na shauri aundwe tume au afukuzwe. Na yeye pia angeweza kuomba. Ilikuwa ni sababu ya mashiko, kwa sababu kama wenye timu yao wanakutuhumu una mapenzi timu nyingine, unawahujumu, unakosa magoli, unapiga miamba. Sasa naendelea kukaa sehemu kama hiyo ya nini? Unakaa na watu ambao wanakuchukia wa nini? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini pia kwa huwezi kujua mkataba wao walikubaliana kwa namna gani. Kama walikuwa wamenunuana au ni wa mkopo na kununuana katika mazingira gani. Kwa hiyo na yeye nafikiri atakuwa amekaa ameangalia mkataba wake akachungulia akaona kwamba kuna loophole ya kumfanya yeye pengine aweze kuomba kuterminate. Na mnapokubaliana kuterminate, maana yake it's a win-win situation. No one can support to compensate to another. Kwa hiyo hakuna ambaye anatakiwa aweze kumcompensate mwingine. Maana yake mnaachana kibaada kisafi, kila mtu anaenda na mazingira yake.
Na Solo Yanga tumalize. Umesema kwamba unaiona nafasi ya Jonathan Sowah Young Africans. Una Sowah, una Depu, unaenda na nani?
Sowah na Depu. Mimi naenda na Sowah. Mimi naenda na Sowah. Sio Sowah peke yake. Unajua kwenye ligi hapo kuja kuangalia kuna wachezaji wanaonesha. Mimi hapa hata kama nikiwa kiongozi wa Yanga, ligi ikiisha, winga wa TRA mimi nachukua Chobwedo.
Chobwedo.
Yule Mtanzania, si ushaelewa? Aleti upungufu wote katika wachezaji wa kigeni. Na je, tuangalie upande wa winga. Mtanzania gani kama Chobwedo?
Hakuna.
Unamkosaje kumchukua mtu kama huyo? Kama viongozi wa Yanga wananisikia mimi na Solo Yanga, tunamhitaji Chobwedo na Sowah.
Kwa hiyo usajili ujao dirisha kubwa Young Africans kuna Chobwedo, kuna Sowah, kuna Stefan Aziz Ki.
Sio mimi.
Au Au ni Solanga anataka wawili.
Mimi nimezungumza. Mimi nimezungumza.
Anamtaka Chobwedo, lakini si mwanachama wa Yanga.
Mimi aliniambia pia hadi Aziz Ki.
Okay, wanataka watatu. Aziz Ki arudishwe.
Aziz Ki.
Sowah na Chobwedo.
Aziz Ki na asilimia kurudi.
Anarudi eh?
Anarudi bila shaka.
Sasa hiyo si mnategemea kwa sababu hapa si ukweni.
Ila Chobwedo na Sowah, Stefano Ki.
Balaa hilo.
Hey, ubingwa utakuwa bado mechi 10.
Chief, kuna la ziada?
Mimi binafsi niseme tu kwamba mimi bado rai yangu ipo kwa waamuzi. Na ndio hata hapa mtu ana comment anasema wewe Salamba ile ni offside gani? It's very clear offside. Hiyo siwezi kukupindisha.
Yes.
Chifu, samahani kidogo. Chifu huyu anakuambia ile offside gani? Kwa sababu watu unajua wanaangalia matokeo. Ujue mpira wa Tanzania sasa hivi tofauti na zamani. Watu wanaangalia huku na huku. Kwa sababu mbona ya Simba kama ile refa alimeza?
Sasa hayo ndio madhaifu ya leo. Ndio nikasemaje? Yaani kukosea upande mmoja kuna kuacha kosa akuhalalishi upande mwingine.
Sahihi.
Yaani ni kama vile muamuzi. Naona nikasemaje na mashaka muamuzi kwa sababu scenario hiyo hiyo ameshindwa kuiamua kwa upande wa Simba. Ile goli ambalo amekosa Lucien Derok.
Lucien Derok, yes.
Kule line kule alinyamaza. Kwa hiyo angefunga ilikuwa goli lile.
Goli.
Wakati ni clear offside. The same scenario na hii ya nani? Ya huyu mtu TRA.
TRA.
Kwa hiyo ni kama vile mwamuzi alikuwa wana kitu kwamba pengine Simba iweze kushinda. Lakini ile kweli alinyoosha.
Yes.
Wewe kama alikuwa amedhamiria au akujielewa, lakini kweli ni offside. Lakini pengine imetokea kwa sababu kuweza kusecure kitu fulani. Kwa hiyo niombe tu kwamba sisi tunatamani kuona matokeo yakipatikana ya ukweli.
Yes.
Waamuzi wafanye majukumu yao, lakini pia kuna haja ya wadau wa soka kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu, kushirikiana na bodi ya ligi na chama cha waamuzi kukaa chini na kutafuta njia mbadala. Hiki kitu Ni aibu kwamba kila siku pakapa na scenarios ambazo zinafanya watu washindwe kuuamini mpira. Unajua imefika hatua mpaka saa hizi hatuwezi kuona ubora wa Simba, wa Yanga na Azam kwa sababu kuna element ya kubebana. Ndio maana hata kama Yanga ikawa nzuri vipi, wanabebwa hao na anayezungumza na reference. The same to Simba, the same to Azam. Sasa ifike hatua tukubali kwamba Yanga anachukua ubingwa kwa sababu ana timu bora. Apati ya makosa ya nini? Ya kiuamuzi.
Waamuzi.
The same to Simba, the same to Azam. Na hii kitu kinawezekana. Arajiga alianza vizuri, leo hii kwishne. Kapotea leo hii. Sasa nini kimemkuta?
Hatujui.
Hakuna anayejua, lakini alianza vizuri, alikuwa na confidence ya ajabu. Sio rahisi mechi ya Yanga unbeaten kwenye ligi na Azam, mechi yenye pressure unatoa red card. Sio rahisi mechi ya Simba na Yanga, mtu kala chuma nne, penalti tano unaweka hapo unafunika. Sasa hata kama asingefunika, Yanga anaongoza nne. Sasa nani angemind? Unajua Yanga anaongoza goli nne bila, lakini akasema sheria weka pale mkojo penalty wewe nani na nani sio ni nani beki wao Simba alikuwepo yule Mkongomani yule.
Inonga.
Inonga hapo amecheza foul weka pale. Sasa ile courage angeendelea nayo ingetusaidia kutengeneza waamuzi wengine wapya wenye courage. Kwa sababu leo hatuwezi tukawaambia watoto wetu au vijana wetu waje kuwa waamuzi wakimwangalia nani siku za karibuni. Sasa huyu ambaye ndio tulikuwa tunamwangalia na yeye ameanza kuingia ubaridi na yeye kaanza kuwa mtu wa kubalance. Nimebakia na mmoja tu, Komba, Somebody Komba, line gani yule? Anaitwa nani? Anaitwa Somebody Komba. Ndio mpaka sasa ndio nimebakia na mwamuzi mmoja pembeni tu. Lakini hao wengine brother, ni wale wale. Kwa hiyo leo ukiniambia Arajiga na hao wengine ni the same. Kuna shida hapa.
Yes, huyo ni Chifu Zabane Kamazumfela, bado analia na waamuzi kile ambacho wao wanakifanya, lakini tulikuwa na muda mzuri sana kuzungumza kile ambacho kimetokea kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Jonathan Sowah, lakini pia uchambuzi wa mchezo wa TRA dhidi ya Simba Sports Club.
Hapa kuna mtu anasemaje?
Okay.
Anaitwa Masanja Mbunya. Mburia. Na Solo Yanga uko sawa. Waambie wachambuzi kina Fijibovu. Sawa eh? Waambie, unaona eh? Nakwambia uwaambie kina Fijibovu vipi leo mechi umeionaje?
Nitafikisha shabiki wangu mimi nitafikisha. Ila nitamwambia shabiki kuna kitu kimoja. Mimi hapa nyumbani. Sawa, tutaendelea kuja kuchambua kusudi afurahi.
Sawa sawa.
Sasa ili uendelee kupata madini kutoka kwake na Solo Yanga, hakikisha tu umesubscribe na unapata yale mengi ya kimichezo, lakini pia tupo na page zetu ambazo tunakupa update mbalimbali, ile ya Dominic Salamba, lakini pia Salamba Radio, Salamba TV Plus, hizo zote unapata madini kweli kweli, lakini kubwa zaidi kule YouTube subscribe, kwa sababu tuna mengi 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 ambayo tutakuja kuwajuza. Lakini asante kwa Vini Kolomboka, Super Banco, Easy Pads, Kavido Baba Shop, Kavido House.